Mimi naitwa Fadhili Ezekia, ni mfamasia na ni rais wa Chama cha Wafamasia Tanzania.
Sawa. Rais, kabla ya kuendelea mbele zaidi, kwa Mtanzania ambaye pengine anaangalia sasa hivi, ningetamani kujua akisikia neno Pharmatech ina maana gani kwa?
Asante. Pharmatech ni maonyesho mahususi ya bidhaa za afya ambayo yanafanyika kwa nchi mbalimbali na hasa kwa hapa Afrika Mashariki yamekwisha kufanyika Uganda na sasa Tanzania. Hii ni mara ya kwanza yanafanyika. Maonyesho haya ni mahususi ambayo yako maalum kwa ajili ya afya, kwa maana ya kuanzia mahitaji ya utengenezaji wa bidhaa za afya mpaka bidhaa zenyewe na huduma. Ndio.
Ushiriki wa maonyesho hayo tarehe 30 mwezi huu mpaka tarehe 1, labda tungependa kujua itakuwaje?
Ushiriki uko wa aina mbalimbali. Uko ushiriki ule wa kuonyesha maonyesho kwa maana ya bidhaa, ambapo tunao waonyeshaji wa bidhaa wa ndani ambao wamekuja kushiriki, lakini pia tunayo mabanda maalum ya wadau ambao wanahusika na huduma na bidhaa za afya Tanzania, tukiongozwa na Wizara ya Afya, ambapo ndani yake kuna taasisi ya TMDA, lakini pia kuna Chama cha Wafamasia Tanzania, kuna Chama cha Waagizaji wa Bidhaa za Afya Tanzania TAPI, Chama cha Wazalishaji wa Vifaa Tiba Tanzania na wadau wengine wengi ambao wapo. Lakini pia kuna ushiriki wa kuja kutembea na kuona, na hapa ndipo tunapowataka Watanzania wote kwa wingi wao waje kuona teknolojia mpya katika huduma za afya, waje kuona bidhaa nyingine mpya katika huduma za afya, lakini pia wafike kuweza kuuliza maswali yanayoendana na huduma za afya katika maonyesho haya.
Kuna umuhimu gani kwa Mtanzania kushiriki katika maonyesho haya kwa siku hizi?
Asante. La kwanza kabisa ni elimu na kupata ujuzi ili uweze kuutumia katika kuwekeza. Nchi yetu kwa maana ya taifa, serikali wanasisitiza na kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji, lakini unawekeza kwa kitu kile ambacho unakifahamu, kwa huduma ile ambayo inahitajika. Kwa waje waangalie huduma na bidhaa zinazohitajika na zinazotengenezwa, waweze kujifunza na waangalie namna gani na sehemu gani wanaweza kuwekeza. Pili, ni sehemu ambapo unakuja kupata elimu ya kuweza kuitumia kutatua matatizo ambayo yanazunguka katika huduma za afya. Tatu ni kuja kuangalia fursa za uwekezaji hasa kwa wale ambao pengine wapo wana uwezo, lakini fursa ziko za kuweza kupata pia fedha, waweze kuja hapa kuangalia ni maeneo gani, ni bidhaa zipi ambazo wanaweza wakazitumia katika uwekezaji na hivyo kuinua hali ya upatikanaji wa bidhaa za afya Tanzania.
Tumezoea kuona kwenye maonyesho mbalimbali wafanyabiashara labda wanakuwepo mabanda yao wanaweka. Tunafahamu pia Tanzania wako watu wengi ambao wana maduka ya dawa huko mitaani na vitu kama hivyo. Ushiriki wa watu kama hawa, anatamani pengine kuweka pale bidhaa zake za madawa na vifaa tiba, ikoje?
Kimsingi hapa tulitamani sana ieleweke kwamba sio sehemu ya kuja kuonyesha bidhaa za mtumiaji wa moja kwa moja. Hapa ni kuja kuonyesha bidhaa kwa wale ambao wanataka kuwekeza katika afya, na hivyo basi wale ambao wana maduka, wale ambao wana hospitali, wale ambao wana viwanda, wale wanaotamani kuja kuanzisha viwanda katika sekta ya afya, hii ndio sehemu mahususi ya kuja, si kuonyesha huduma zao kwa sana, lakini kuja kujifunza na kuangalia bidhaa ambazo zinaweza zikawafaa. Sambamba na hilo, tunafahamu ziko taasisi ambazo zinatoa huduma za kipekee kama ilivyokuwa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Hili ni eneo ambalo wanaweza kuja kuonyesha huduma zile za kipekee wanazozitoa. Kwa hiyo si sana kwa ajili ya kuja kuonyesha bidhaa anazoziuza mtu katika famasi yake, lakini kama ni mzalishaji ni eneo sahihi la kuja kukutana na wahitaji na kuonyesha bidhaa anazozizalisha.
Kwa Tanzania ndiyo mara ya kwanza kufanyika maonyesho haya.
Tunafahamu ikiwa ni ndo inaanza inaweza kawa ni endelevu labda kwa mwakani, kila mwaka tukategemea kuona yakifanyika. Je, hii ndio itakuwa ni endelevu au tunafanya mwaka huu, mwakani tutasimama kidogo?
Asante. Kama Chama cha Wafamasia Tanzania, sisi azma yetu kwa sasa imekuwa ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wadau wote wa huduma za afya Tanzania kuhakikisha kwamba huduma za afya zinakuwa bora bila kujali mipaka ya huduma zetu. Hivyo sisi kuanza kwa kushirikiana na Pharmatech hatujaweka ukomo. Itakuwa ni mipango yetu ni kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya maonyesho haya na tunaamini kila mwaka yatakuwa yanakuwa bora zaidi, na tunawataka Watanzania, tunawaomba Watanzania waweze kuja kushiriki katika maonyesho haya kila tunapokuwa tukiyatangaza.
Kwenye upande huo wa madawa na vifaa tiba, kwa upande wenu changamoto kubwa pengine ziko wapi?
Madawa na vifaa tiba, changamoto ya kwanza imekuwa ni ambayo tunaisikia upande wetu kama wafamasia, lakini upande wa serikali tunasikia ni changamoto za upatikanaji. Kumekuwa na changamoto za upatikanaji hasa yakitokea majanga ambayo sio ya kawaida na kusababisha pengine mifumo ya usafiri kufunga, basi nchi inakuwa iko katika changamoto. Kwa hiyo ndio maana tunawaalika Watanzania wengi waje kujifunza teknolojia zinazofanywa na wenzetu na mahitaji yetu ya ndani yaweze kutengenezwa hapa hapa. Kwa hiyo ndio azma ya Chama cha Wafamasia Tanzania kwa kushirikiana na wadau wengine wote. Lakini pia matatizo mengine yanakuwa yapo katika mfumo wa usambazaji. Ndio maana wenzetu wanaoingiza bidhaa wapo hapa ili waweze kuangalia namna gani wanaweza wakasikia changamoto za usambazaji ili dawa ziweze kuwafikia Watanzania popote walipo katika bei zile ambazo sio kubwa sana.
Lengine ningependa kujua kwa sababu nafahamu ni tarehe 30 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 1 mwezi wa 9. Ni muda mfupi sana. Pengine labda tungetamani kuona mkifanya hata kwa siku 7. Kwa nini pengine imekuwa ni siku chache hizi?
Kwa kuwa ndio tunaanza, tuliona ni vizuri kuwa wahalisia, kwenda kwa uhalisia, kwa sababu mwisho wa siku unaangalia gharama za uwekezaji. Kwa hiyo kama tutapata miaka inayokuja tukipata wadhamini au waonyesha bidhaa wengi, tunatarajia kwamba pia siku zitakuwa zinaongezeka na pia watu wengi waweze kupata fursa ya kuja kujifunza, kuona na kung'amua fursa. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo tutalifanya kwa siku za usoni. Kwa sasa ni kwa sababu ya kwamba ndio tunaanza, basi tuangalie tusije tukaingia kwenye changamoto za ufadhili.
Sawa. La muhimu mtu angependa kujua eneo la tukio itakuwa ni wapi, lakini pia muda wa tukio letu, saa ngapi itaanza, saa ngapi itamalizika?
Asante. Maonyesho haya yataanza tarehe 30 mwezi wa 8 katika viwanja na ukumbi wa Diamond Jubilee Upanga, Dar es Salaam, kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 12 jioni. Kwa wote wakazi wa Dar es Salaam na Tanzania wanakaribishwa. Tunatarajia kushirikiana na Wizara ya Afya kuweza kufanya uzinduzi rasmi siku ya tarehe 30 ambapo mwakilishi kutoka Wizara ya Afya atakayekuwa tumemwomba Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kulingana na ratiba yake, kama atapata nafasi atakuja kushiriki pamoja nasi katika ufunguzi na uzinduzi wa maonyesho haya. Kwa hiyo tunawakaribisha sana Watanzania katika siku hizo.
Asante.
Asante sana. Asante. Tukielekea kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Wafamasia Novemba, ziko changamoto mbalimbali ambazo zimeonekana ambazo zinahitaji kushughulikiwa. Moja imekuwa ni ufinyu wa ajira maeneo yote katika sekta ya umma pamoja na sekta binafsi, na hili tunaomba lichukuliwe kwa uzito, kwa kuwa popote pale palipo na huduma ya afya, mwisho wa siku mtu atapewa dawa, na dawa msimamizi mkuu ni mfamasia. Pili, kumekuwa na changamoto ambazo zinakuja Kati ya wafamasia na wadau wao wanaofanya nao kazi katika huduma za kifamasia kwenye famasi za jamii, community pharmacy, na hasa upande wa mikataba. Na hili ni jambo ambalo linafifisha ari ya wafamasia kutoa huduma sahihi, kwa sababu mikataba inakuwa haiko vizuri, mikataba inakuwa haiheshimiwi. Hivyo basi tutoe wito kwa wenzetu ambao wameamua kuwekeza katika sekta ya famasi. Unapoamua kufanya kazi pamoja na mfamasia, basi mchukulie kama mtaalamu ili aweze kuinua huduma katika famasi yako.